Karibu sana mtazamaji wa EATV. Mimi ni Samson Charles. Kila Jumanne huwa tunakuwa na mjadala, huwa unarudiwa Jumatano pamoja na Jumapili, tukizungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa yakihusu siasa, uchumi, katiba, sheria na kadhalika. Hii leo tukiangazia masuala ya kisiasa na yakihusu ilani za vyama vya siasa. Unaweza kwa kifupi ukaita miongozo wa vyama vya siasa kabla haijapata dola, wakati inakuja kuomba kura, na itakufanyia nini mara baada ya wewe kuwapa kura. Vijana leo wakiuliza wanahitaji ilani ama miongozo ya aina gani kutoka kwenye vyama vya siasa, unaweza ukaita wanahitaji ahadi za aina gani. Tunakaribia karibia kuelekea uchaguzi wa serikali za vijiji, za mitaa, vijiji na vitongoji mwakani, lakini sio mbali sana kuelekea 2025. Na sio mbaya sana tukagusia haya kwa sababu pia ni matumaini kwamba wataalamu ambao huwa wanaandika hizi ilani pamoja na sera sasa hivi wako kazini wakiendelea na masuala hayo. Ndani ya studio nitakuwa na Neema Misanga ambaye ni katibu wa UVCCM, yani Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kawe hapa mkoani Dar es Salaam. Huyu hapa kushoto kwangu, karibu sana Neema. Nitakuwa na Lugano Kalinga akiwa ni mdau wa maendeleo ya vijana, huyu hapa kula bonge moja la kaunda suti, lakini yuko na Judith Godson Mariki, kijana huyu kutoka Baraza la Vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Bavicha. Judith huyo. Nje ya studio katika eneo la Mikocheni hapa hapa mkoani Dar es Salaam tuko na mwenyekiti wa taasisi ya vijana inaitwa TYVA. Huyu ni mkurugenzi Yusuf Bwango. Nyote karibuni sana.
Asante sana.
Yusuf Bwango, naye tunakushukuru sana kwa muda wako kwa kujiunga nasi nje ya studio. Unaendeleaje?
Ni salama sana, nashukuru kuwa hapa na tutakuwa na mjadala mzuri sana kwa manufaa ya vijana nchini.
Asante sana Yusufu. Labda tuanzie hapo kwako kwa kuangazia mwenendo wa vijana kwa sasa hivi, mahitaji ya vijana, kilio ni kile kile cha ajira, na ilani za vyama zimekuwa zikitoka. Nitazipitia baadaye ilani za mwaka 2020 ambazo ndizo zinazotuongoza sasa hivi. Tunahitaji nini katika ilani za vyama, na labda kwa uelewa wako wakati unaanza utufahamishe jinsi ambavyo unafahamu ilani, kijana akisikia ilani ya chama. Karibu sana Yusuf Bwango.
Asante sana ndugu yangu Samson kwa kupa hii fursa ya kuweza kuchangia ama kuchagiza mawili matatu kwenye mada hii yetu hapa hii ya leo, lakini pia japokuwa najiunga kwa njia ya mtandao, na imani ni fursa kubwa na adhimu sana ambayo tumeipata kuweza kujadili. Sasa nikianza tu na swali lako mama ambalo umeanza kuuliza, mimi kama kijana ninafahamu vipi ama nina uelewa gani juu ya neno hili ilani? Kwa tafsiri ya kimtaani mtaani ama kwa tafsiri yetu sisi vijana, hahitaji hata kwenda shule. Ilani ni kama msahafu ambao unaeleza kwa kina zaidi juu ya nini serikali ama watu fulani ambao watakwenda kufanya endapo watapata madaraka, na miongoni mwa mambo hayo yanaweza akawa juu ya ustawi wa watu wanaowaongoza, afya yao itakuwa vipi, elimu yao itakuwa vipi, ushiriki na ushirikishaji wao utakuwa vipi, lakini kwa upana zaidi kuweza kuangalia manufaa ya upana ya watu ambao wanakwenda kuongozwa. So kwa tafsiri ndogo sana ambayo tunayo huku mtaani kwetu sisi vijana, tunasema kwamba ilani ni kama msahafu wa ahadi ambazo tunawekewa na mipango ya nini kinakwenda kufanywa kwa manufaa yetu sisi wananchi kwa upana zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ama maana halisi ya ilani ambayo tunayo ama ninayoifahamu sisi, mimi binafsi kama kijana wa kawaida kabisa huku mtaani, ndugu yangu Samson.
Okay. Sawa, nakushukuru sana Bwango kwa tafsiri hiyo. Tutarejea kwako, ngoja nirejee hapa studio. Labda kwanza kwa sasa ngoja nianze na Neema Misanga ambaye ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Kawe. Ukijaribu kufuatilia ilani ya chama chako ya mwaka 2020, kuna vitu vingi sana iliorodhesha, kwa mfano amani na mshikamano wetu, kulinda muungano, kuboresha sera za uchumi, kwa maana kwamba kupunguza mfumuko wa bei kwa mujibu wa ilani, kupambana na umaskini, ukosefu wa ajira na kadhalika, na masuala kadhaa ambayo yaliorodhesha.
Ndio.
Ni kitabu kikubwa sana.
Sana.
Unadhani kwa namna ambavyo umeipitia imefua vipi dafu kwa vijana?
Nashukuru sana Samson Charles kwa kunipa nafasi hii. Kwa mimi nilivyoiona ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imefua dafu kwa namna kubwa sana. Kwanza Imebezi kwenye kuna vipengele katika ilani ambayo imezungumzia kuandaa viwanda mafunzo kwa vijana, mafunzo ya ujasiriamali. Unajua ajira, serikali yoyote haiwezi kuajiri vijana wote, lakini kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imebezi sana kwenye kufungua vyuo vya mafunzo kwa ajili ya vijana ili kujifunza na ujasiriamali, ambapo kwa mfano mdogo tu, ukienda mkoa wa Tanga, wilaya zote za mkoa wa Tanga zina hivyo vyuo vya mafunzo kwa ajili ya vijana kwa ajili ya kujifunza mambo ya kiuchumi.
Sawa. Na kwa namna ambavyo unatazama vijana kwa sasa hivi, tuna hizo chaguzi mbili zinakuja 24, 25.
Ndio.
Tuna uhitaji wa aina gani bila kujali labda kitachukua chama fulani ama chama fulani, lakini vyama vijue zile demand za vijana mpaka sasa hivi ni zipi ya sasa?
Kwa sasa dimandi kubwa kwa vijana ni hasa hiyo swala la ajira. Umeona, na kama chama tunajitahidi, kama Chama cha Mapinduzi kinajitahidi sana kutekeleza, na tunaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amejaribu kutafuta namna ya kuhakikisha tunapata viwanda vingi, lakini pia na ili iongeze ajira kwa vijana. Anajitahidi, unajua kwa mara kwanza tu mtu kumaliza kila kitu ni ngumu sana, lakini anajaribu kupush ili mambo hayo yaende. Naamini mpaka sasa hivi kuna asilimia kubwa sana ambayo inatatuliwa kwenye eneo hilo la ajira. Lakini yote kwa yote ni usi tu kwamba tunapaswa kujiajiri kama vijana, lakini tutumie hizo fursa kwenye vyuo vya mafunzo hivi tuweze kupata, hata kama mtu umesoma sana, lakini hakikisha unapomaliza shule usitegemee tu kuajiriwa peke yake. Tukitegemea kuajiriwa tu tutakuwa tunalia kila siku kwamba sina kazi, sina nini. Lakini hivi vyuo vimewekwa kwa ajili ya kujengea uwezo hasa kwenye masuala ya uvuvi, kilimo, na nchi yetu ya Tanzania ina eneo kubwa sana ambalo tunaweza kulitumia kama vijana tukajikwamua hasa kwenye uchumi. Tuna maziwa, tuna bahari. Umeona, vyote hivyo uvuvi tunaweza kuutumia kama ajira. Kwa hiyo mimi naona kuelekea uchaguzi mkuu, uchaguzi ujao wa serikali za mtaa 2024, tuko vizuri.
Wa focus huko.
Focus.
Lugano Kalinga, kama mdau wa maendeleo ya vijana, wewe huwa unatazama vipi unavyosikia ilani za vyama vya siasa?
Samson Chazi, nikigusia tu alipozungumzia Yusufu ambaye yupo nasi kiteknolojia. Watanzania na dunia nzima ni lazima tuelewe kwamba ilani ya chama cha siasa ni takwa la kisheria, ni takwa la kikatiba kwa chama chochote kile kuandaa mpango mkakati ambao ni andiko au chapisho linaloonesha ni kwa nini wanahitaji kushika dola na kwa namna gani watahakikisha yale matakwa yanayoweka yanatekelezwa. Na tukienda katika mada yetu ambayo tunaizungumzia, uhusianisho wa vijana na ilani za chama ambazo zinaundwa. Ni kweli huu utondozi ambao tunautondoa leo ni utondozi mzito mno. Ni utondozi ambao ni mkubwa sana, kwa sababu tunaenda kumwangalia kijana ni namna gani ananufaika na ilani za vyama vya siasa.
Kwa kuweka sawa vile vile, kwa kuweka sawa, utondozi ni Kiswahili ambacho ni kama ufafanuzi tuseme.
Sasa utondozi ni Kiswahili sanifu kabisa, ufafanuzi, unyambulishaji. Kwa hiyo hapa tulipo tunafanya utondozi, tunatondoa, au ni Waswahili.
Tunatondoa. Okay. Sawa.
Kwa hiyo nikienda katika muktadha mzima wa kitu ilani nchini Tanzania na dunia, lazima tuelewe maisha ya ilani yapo katika sehemu kuu tatu. Maisha au sehemu ya kwanza ya ilani ni sehemu ya kuijenga ilani. Sehemu ya pili ni sehemu ya kuinadi ilani. Sehemu ya tatu ni sehemu ya kutekeleza ilani. Sasa katika hizo sehemu zote kuu tatu, misingi mikubwa mitatu inatakiwa kufuatwa. Misingi ya utu, haki na usawa ndio inayotakiwa kuzingatiwa katika hizo misingi yote mitatu. Sasa nikiangalia nchini Tanzania, katika ilani za vyama vya siasa ambazo zimekuwepo, sehemu ya kwanza ya kujenga ilani Tanzania tumefaulu, hatuna shida. Sehemu ya pili kuinadi ilani, Tanzania tuna magwiji na wabobezi wa kuzinadi ilani. Ndio maana leo tuna watu wengi wakisimama kwenye majukwaa wakazungumza juu ya ilani, wanazungumza vizuri sana. Sehemu ambapo Tanzania bado tunatia sambejambe, bado tunatia shelabela, Ni sehemu ya kutekeleza ilani.
Shambe Jambe na Sheladela.
Sambejambe ni mambo ya ovyo ovyo, yani sehemu ambapo bado tunakinzana au bado tunasuasua. Nikizungumzia Sambejambe, bado sehemu gani tunasuasua?
Okay.
Sasa sehemu ambayo nilisema tunasuasua ni sehemu ya utekelezaji wa ilani.
Nitarejea kwako kwenye Sambe Jambe. Kabla sijaja kwa Judith, hebu niambie kitu mwenyekiti wa vijana TYVA, kwa namna ambavyo umepita pita huko na kukutana na vijana, wao wewe binafsi unaona vijana watahitaji kusikia nini ya sasa kwenye ilani za vyama? Kwa kifupi kabla sijaenda kwa Judith.
Kabla sijajibu hilo swali, ningependa kusema jambo lifuatalo. Kwenye uchaguzi uliopita ambayo ilani yake inatumika saa hizi, TYVA kwa kushirikiana na mashirika mengine ya vijana zaidi ya mashirika 10 hapa Tanzania, tuliweza kutengeneza kijitabu kinachoitwa Ajenda ya Vijana kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020, 2020 ulikuwepo. Na kimsingi sisi tuliita kama ilani ya vijana kuelekea kipindi kijacho cha uongozi.
Okay.
Kwa maana kipindi hiki cha uongozi ilifanyika tafiti kwenye mikoa yote ya nchini kuweza kuhusisha asasi za vijana, vijana ambao wapo kwenye vyama vya siasa, vijana ambao wapo kwenye makundi mbalimbali ambao yana uwakilishi wa vijana nchi nzima, na tuliweza kukusanya maoni yao kuweza kuuliza nini vijana wanatamani kuona kwenye uchaguzi ujao ama serikali inayofuata vipi vinaweza kutekelezwa kuweza kuwanufaisha vijana. Na miongoni mwa mambo makubwa matatu ambayo vijana walikuwa wanazungumzia kwa upana zaidi, swala zima la ajira. Ajira imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kuna vijana mamilioni ambao kila mwaka wanahitimu kwenye ngazi mbalimbali za elimu, lakini kuweza kupata ajira kumekuwa na changamoto, aidha ajira za kuajiriwa, lakini pia hata pale vijana wanapotaka kuanzisha biashara zao wenyewe binafsi kuweza kujiajiri, kumekuwa na urasimu mwingi sana wa vijana kuweza kupatiwa leseni za biashara, kupatiwa TIN number na changamoto nyingi zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa sababu, miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho vijana walikuwa wanatamani kuona kinafanyiwa mkazo ama kinawekwa kwenye ilani za uchaguzi ni masuala ya ajira. Serikali iseme au chama kiseme kwa wazi zaidi watakwenda kufanya nini kuweza kuondoa baa hili la vijana, la changamoto la ajira kwa vijana nchini. Hilo la kwanza.
Asante Yusufu, nitarejea hilo la pili lishikilie. Nijiunge sasa na Judith Mariki ambaye ni kijana akitokea pale Bavicha. Wakati anazungumza hivyo mkurugenzi wa TYVA, ukijaribu kuangalia ilani ya CCM kwenye swala la ajira haikuacha nyuma. Ilani ilikuwa inasema kupambana na umasikini na ukosefu wa ajira kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kuboresha kilimo kwa maana kwamba mikopo ya wakulima, kuboresha umwagiliaji, vyama vya ushirika, kuboresha maeneo ya ufugaji kwa mujibu wake. Na unaweza kuambiwa kwamba kuna vitu kama BBT hivyo ambavyo vinaendelea, lakini ujenzi wa viwanda, kuimarisha utalii, usimamizi, uchimbaji madini, ujenzi wa meli mpya, SGR, miundombinu na kadhalika. Sawa. Unadhani haya mambo yaliyowasilishwa ya taasisi kama hiyo kwenye chama ambacho sasa kinaendelea kutawala
Kama walivyosema wazungumzaji waliopita, swala kubwa linalowahusu vijana ni ajira. Sasa kama alivyosema mwenzangu hapa, kwenye kunadi, kwenye kujenga walijitahidi sana, ila kwenye kutekeleza ndio hapo ambapo bado tunasuasua sana. Mpaka sasa hivi ukisema ni viwanda vingapi vimetengenezwa mpaka sasa hivi. Swala la ajira, yani ajira limekuwa ni kama it's like a favor. Yani ikitolewa ajira ni kama watu wanaanza tena kwenda kushukuru. Ni kama unapendelewa kwenye swala la ajira zikitoka. Kwa kwenye swala la ajira, serikali ambayo iko madarakani imeshindwa kutekeleza kabisa. Sasa ukitoa swala la ajira ambalo tunalisemea kila siku, mambo mengine ambayo vijana wanataka yawekwe kwenye hizi ilani za vyama vya siasa ni masuala zima la uongozi.
vyama?
Amesema mkurugenzi wa TYVA pale walifanya hiyo warsha 2020 na mimi nilibahatika kushiriki. Waliweka miongoni mwa mambo makubwa ilikuwa ni elimu, ajira, uongozi, taarifa na afya. Sasa haya mambo yanaingizwa vipi kwenye hizi ilani? Kwa sababu ilani ili iwe ina maana lazima itoke kwa watu.
Na lazima iakisi mahitaji ya watu husika. Sasa ukiangalia kwenye hizi ilani zetu nyingi hizi za vyama vyetu vya siasa, vijana wamewekwa kama a general group, ni kundi ambalo limejumuishwa kwenye makundi mengine. Hakuna sehemu specific ambayo inamtaja kijana. Hamna sehemu specific ambayo imelenga kwamba sisi mkakati wetu juu ya vijana kwa miaka hii 5 ijayo ni huu hapa. Hamna. Na vijana tuna mambo mengi sana. Ndipo unapokuja kufika eneo ambalo masuala mengi yanayowahusu vijana yanaamuliwa na watu ambao sio vijana. Masuala mengi ambayo yanatakiwa vijana wahusike hawahusiki moja kwa moja, wanaamuliwa. Kinachowahusu vijana, vijana hawashirikishwi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo, na vyama vyetu vya siasa vinatuona kama vijana ni kundi la mwisho. Ukienda kwenye sensa ya mwaka jana, takwimu zinaonyesha kwamba vijana chini ya umri wa miaka 30 ndio kundi kubwa la population ya Tanzania, ni takriban 65%. Kama ni takriban 65%, inamaanisha ya kwamba kundi kubwa la watu kwenye hili taifa ni vijana. Lakini kundi hili kubwa katika hili taifa ndiyo kundi ambalo halina uwakilishi unaoeleweka katika nyanja mbalimbali za uongozi kuanzia chini kabisa mpaka pale juu. Kwa hiyo ukitoa swala la ajira, kuna swala la uongozi, kuna swala la ushirikishwaji na uwasilishaji wa masuala ya vijana katika mambo mbalimbali ya kitaifa, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni.
Neema, ukisema ukae kizalendo bila kukaa kichama, hivyo vitu tumevikosa kwenye serikali ya chama chako, vijana sisi.
Vitu gani mmekosa?
Hivyo alivyosema huyu.
Kiukweli sio kama vimevikosa, na kama nilivyosema awali kwamba kuna baadhi vijana ni wengi kama ulivyosema, asilimia 60 na ngapi? 65 takriban ya vijana ambao wapo nchini wa Tanzania. Lakini kama kwenye swala la changamoto za ajira, hilo liko kote, sio tu Tanzania, duniani kote kuna changamoto za upande wa ajira hasa kwa vijana. Ndio maana nikagusia mara kwanza kwamba ni vizuri vijana tujitahidi sana kujiajiri sisi wenyewe, tusitegemee serikali.
Kwenye ilani, lakini haijawahi kuwekwa. Haijawahi kuwekwa vijana kujiajiri.
Kwenye ilani imezungumza
Ni kwa nini unadhani haiwekwi vijana wajiajiri kwenye ilani?
kama ilani ya chama, unajua imetengenezwa kwamba vijana itasaidia kwa namna gani, si ndio? Na katika ilani hii haikugusia kwamba kujiajiri, lakini ilizungumzia swala la mafunzo ya ufundi, labda mafunzo ya ujasiriamali. Na kwenye ilani yetu imeeleza, ukiangalia hasa kwa upande wa vijana, ilani kwenye ukurasa wa 301 imezungumzia kwamba vijana wataandaa vipaumbele namna gani wataandaa miradi ya kufanya, namna gani watasaidiwa hata hao vijana wanaotoka vyuo vikuu wajiajiri kwa namna gani. Fursa zipo za kujiajiri, lakini sio kwa kupewa ajira moja kwa moja, haiwezi kutosha.
Lugano, mbona unamwangalia kwa leo jicho? Kuna swali nataka muulize.
Naumia sana jinsi anavyozungumza.
Okay, usije ukaumia kwa hivyo. Mimi nataka tujenge, kwa sababu huyu hata tukimbana mwisho wa siku ni kijana na yeye anapigania ugali wake.
Naumia.
Anahitaji vijana wenzake watoke.
Naam.
Hebu tuongee tufanye nini? Kwa sababu hapa kinachoonekana ukimsikiza Yusuf Bwango, ukitusikiliza sisi, Yusuf tunaweza tukamwona pia mara kwa mara hapa, ni issue ya ajira. Na ndio issue ya kwanza ulisema kwanza kuintroduce it is fine, lakini kuifanyia sasa execution, yes. Lakini labda mpe tu masikitiko yako pia asikie.
Vijana hatuna shida na ajira. Wengi wote watatu wamezungumzia ajira, lakini vijana hatuna shida na ajira. Nitaelezea. Lakini mwanzo kabisa nilipokuwa nahusianisha vijana na ilani za vyama vya kisiasa, ilani zitatuangazia vipi vijana? Kitu cha kwanza nafikiri ambacho ilani inabidi ziangalie ni kutengeneza mfumo wa kuwajenga vijana kuitambua siasa, kutambua itikadi ndani ya vyama vya siasa. Samson Chazi, ni kwamba tuna asilimia kubwa sana ya vijana ambao hawaifahamu siasa. Zaidi ya asilimia 65 ya vijana waliopo katika siasa hawaitambui siasa na hawajui itikadi za kisiasa ni nini. Vijana wachache sana, nafikiri asilimia 30 mpaka 25, hao ndio kidogo wana uvumbuzi, wana bongo kali, wana sia njema Kama alivyosema Mwalimu Nyerere katika ile hotuba yake kwamba tunamhitaji kijana wa namna gani. Hao vijana wenye sia njema na wenye bongo kali ni vijana ambao wanapumbazwa na hao wachache ambao wamebaki katika misingi ya kuwa watumwa wa wanasiasa na watumwa wa vyama vya kisiasa.
Kuna vijana wananivuta shati hapa kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Naam.
Naomba ufafanue kauli yako ya vijana hatuhitaji ajira.
Nitafika huko, lakini nilipokuwa naendelea.
Unaenda mbali, unaenda mbele.
Naam, vijana leo hii hatuhitaji ajira. Tumeshaelewa kwamba ajira ni ngumu. Vijana leo hii tunahitaji kazi. Kwa kimombo wanasema job opportunities versus employment opportunities. Vijana wa leo ameshatambua kwamba ajira hazipatikani. Ndio maana leo hii vijana unaona hana ajira lakini anaishi, ana maokoto vizuri kabisa. Leo hii kuna vijana wanafanya kazi nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii, wanaposti biashara zao, wanafanya kila kitu. Huyo kijana unafikiri anahitaji kutengenezewa mazingira ya ajira au mazingira ya kazi? Mtengenezee huyu kijana mazingira ya kazi yake anayoifanya. Mimi nashukuru sana serikali. Kwenye kushukuru lazima tushukuru. Nashukuru sana kwenye huu mradi wa kuja na ujenzi wa vyuo vya ufundi katika kila wilaya.
Ambao wametoa vile vile ada na wamewapa mikopo watu wa diploma pia.
Nikienda tu kwenye uhusiano na kimataifa ni kwamba China ni taifa ambalo lilikuwa na vyuo vingi sana vikuu. Walivyoona kwamba kuna tatizo la ajira na tunawaambia watu wakajiajiri, watajiajiri vipi? Wakaja na sera ambayo wakapunguza idadi ya vyuo vikuu, wakaweka vyuo vya kati, vyuo vya ufundi. Ndiko watu huko wanapata ufundi, wanapata kuelewa. Kwa hiyo ukija kwenye ile hoja yangu nasema vijana hawahitaji ajira. Vijana tunahitaji kutengenezewa mazingira ya kazi. Kazi ni pamoja na biashara ambazo tunazifanya, kazi ni pamoja na kazi za mikono ambazo ni kazi ambazo hakuna mtu anayekudidimiza. Na hizo ndizo kazi nzuri, Samson. Nikwambie hizi kazi za kuajiriwa ni utumwa wa kibepari ambao bado tunaishi nao. Lakini ukiwa na kazi yako binafsi, nikwambie tu mfano mmoja. Siku moja nimekuwepo hapa nikawaambia ukiwa na kazi, kwa mfano mfanyabiashara kutoka Kariakoo na mwalimu wa shule ya msingi. Mfanyabiashara wa Kariakoo aligoma ndani ya siku 3. Waziri mkuu ameenda, mkuu wa mkoa ameenda. Ukisikia mwalimu amegoma au daktari amegoma, anaondoka anakuja mwingine, si ndio? Lakini duka ni la kwangu, nimelifungua mimi mwenyewe. Ukija kuniambia kwamba nitoke, nafunga naondoka. Kwa hiyo mimi nafikiri vijana tutengenezewe mazingira ya kazi na sio ajira. Na tukija nafikiri serikali imeshalitambua hili, lakini baadhi ya vijana bado hatujatambua. Ndio maana unaona bado kuna watu leo wanazungumzia ajira na sio kazi. Mfumo wa BBT, ule mfumo wa kilimo ni mfumo mzuri na mzuri sana. Lakini ule mfumo kitu kimoja, ule mfumo ni wa kibaguzi. Ule mfumo ni wa kibaguzi. Kwa nini nazungumzia hivi? Leo hii katika maendeleo ya sayansi na teknolojia, tunataka mtu ambaye ataenda kulima awe ni mwenye vyeti. Katika ule uchaguzi wa wale vijana walioenda kule BBT ni kwamba lazima awe na vyeti. Lakini Samson, nikwambie ukweli, huko mtaani kuna vijana ambao hawana vyeti, ni wabobezi na wataalamu wa kilimo, wanajua ufugaji vizuri. Tumewaweka wapi hawa? Ilani zetu zipo katika misingi ya utu, usawa na haki. Tumewaweka wapi hawa vijana? Nije kwenye mfumo wa utoaji wa 10% zile za halmashauri
Ambao umesitishwa.
ambao umesitishwa. Samson, hakuna kitu kizuri ambacho kiliundwa na serikali kupitia Chama cha Mapinduzi kama ule mfumo wa kuwawezesha vijana, walemavu na wanawake kupitia zile 10%. Lakini tukija kuangalia ni kwa namna gani ule utekelezaji ulikuwepo, Mungu wangu, ni shida na ni shida tupu. Lakini mimi nafikiri hii mifumo yote ambayo inaundwa kumnasua kijana ikiwekwa katika misingi mizuri ambapo itamfanya kijana anufaike, tutafika mbali sana. Sasa naam.
Nitarudi kwako Yusuf, wakati mnafanya ile ishu ya kutoa ilani za vijana kama mlivyopita kwa vijana kuwapa vyama vya siasa, ngoja nipite haraka haraka sana kwenye vyama viwili vingine ilani zao kama vingeshika dola. ACT wao kwenye ilani walisema kujenga taifa lenye demokrasia, haki, uhuru na usawa, utawala wa sheria, kufufua mchakato wa katiba mpya. Kwenye elimu watasema elimu itakuwa bure mpaka chuo kikuu, yani hakuna kulipa ada kwa mujibu wa chama cha ACT Wazalendo. Wanafunzi watakaosoma vyuo vikuu fundi watasoma bure kwa mujibu wa ACT, na vifaa vya kufundishia vitakuwa bure, chakula kwa wanafunzi bure kwa mujibu wa ilani ya ACT. Afya walizungumza katika eneo la bima ya afya kutolewa kwa usawa bila vifurushi, sawa eh? Na huduma ya maji itakuwa bei rahisi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katiba mpya ilikuwa ni kwenye ilani yao. Maoni ya kamati ya Warioba waliyazungumza, uhuru wa vyombo vya habari, Fao la kujitoa kurudi, lile fao la kujitoa kwenye mifuko ya jamii ile. Maduka yasitoze kodi kule jeshini walizungumza. Riba ya mikopo ya elimu ya juu kupungua mpaka 3%. Sheria kandamizi zitafutwa, maendeleo yatalenga watu, elimu bure mpaka sekondari. Kodi ya vati itakuwa 10% kutoka 18% kwa mujibu wa ilani ya Chadema, na kodi ya ardhi itapungua, kupandisha madaraja mishahara ya wafanyakazi, mazingira bora ya uwekezaji, matibabu kwenye malipo baadaye, yani matibabu kwanza, malipo baadaye. Hii ilani nilihudhuria mkutano wao walifanya hapa Mlimani City Dar es Salaam, na ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio hiyo ambayo nilikusomea mwanzo kuhusiana na masuala ya viwanda na kadhalika. Yale ambayo mliyatoa, kwanza nataka nijue kama vijana mnahisi huwa yanachukuliwa na kufanyiwa kazi.
Asante sana ndugu yangu Samson kwa kunigea hii nafasi, lakini pia ningependa kuanza kwa kushabihisha michango mizuri ambayo wenzangu ambao wapo studio hapo wameweza kuitoa juu ya masuala mbalimbali ya vijana na kwa upana zaidi. Ukitazama mara ya kwanza, wakati ndugu yangu hapo anaweza pia kuongezea ile tafsiri ya ilani, alizungumzia ilani lazima ipitie kwenye michakato mitatu. Mchakato wa kwanza ni mchakato wa utengenezaji wa hiyo ilani. Mchakato wa pili ni wa kuipopularize, wanasema kuitangaza kwa lugha yetu huko ya kisiasa au wanasiasa wanasema kuinadi, watu waweze kuifahamu hiyo ilani na inahusiana na vitu gani. Lakini cha tatu ni utekelezaji wake. Kwa hiyo mimi nataka nijikite kwenye ya kwanza ya utengenezaji wa ilani, ambayo hiyo inajenga msingi wa swali lako. Kwenye utengenezaji wa ilani lazima kuwe na ushiriki na ushirikishwaji wa wananchi kwa upana. Kwa kuwa leo mada yetu ni vijana, basi inapaswa ushiriki na ushirikishwaji wa vijana uwe mpana, kwa sababu kwanza ndio kundi ambalo lina idadi kubwa sana ya watu nchini, lakini pia ni kundi ambalo linatazama kwa njia, kwa jicho tofauti, kwa sababu ya changamoto ambazo wanazo, lakini pia fursa ambazo wanazo. Kwa hiyo mara kadhaa tumekuwa tukijaribu kutengeneza hizi ilani tangu uchaguzi wa mwaka 2015. Uchaguzi wa 2020 haukuwa wa kwanza. Tulianza 2015 kuandaa ilani ya vijana ya uchaguzi. Baada ya hapo tukaweza kukutana na vyama vya siasa na kuweza kukabidhi hizi ilani. Kwa kiasi kikubwa mambo ambayo tunatamani sana kuyaona yakizungumzwa kwenye hizi ilani yamekuwa yakiwekwa kwenye ilani. Changamoto inayokuja kubwa ni kwenye utekelezaji wake. Masuala hayo ambayo sisi tunajaribu kuyatetea ili mradi vyama hivi viweze kuvichukua, yanachukuliwaga kwa asilimia kubwa sana, lakini changamoto inakuwa kwenye ishu ya utekelezaji wake. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako tu ndugu yangu Samson kwa ufupi ni kwamba mara kadhaa maoni yetu yamekuwa yakichukuliwa, sina chama kimoja bali takriban vyama vyote ambavyo vinashiriki kwenye hii michakato ya uchaguzi. Na changamoto kubwa ambayo sisi tunayo ni kwenye utekelezaji sasa wa haya mambo. Ndio hapo ninapojikumbusha ile nyimbo ya ndugu yetu Kingwendu huko nyuma alisemaga, muda mwingine bwana, mipango sio matumizi. Unaweza kuwa na mipango mizuri sana, lakini changamoto ni kwenye kuifanya hiyo mipango iweze kutekelezeka kwa upana zaidi, ndugu yangu.
Naam, wakati tunaelekea mapumziko, naomba uichukue kauli ya Lugano Daudi Kalinga ambaye ni mdau wa maendeleo ya vijana, akizungumza kwamba vijana kwa sasa hawahitaji ajira kwa sababu wamejua ajira ni ngumu, wanahitaji kupanuliwa fursa za kazi, wazione fursa. Unazungumziaje kauli kama kiongozi wa taasisi kubwa ya vijana Tanzania?
Kwamba vijana hatuhitaji kazi, hatuhitaji ajira saa hizi. Nadhani hii kauli tata, kauli tatanishi kweli. Unaweza ukashangaa umetoka hapo studio ndugu yangu Samson ukishikilia hilo bango, alafu ukitoka tu hapo nje ITV corner sijui pale East Africa TV ukala mawe ya kutosha zaidi. Japokuwa na kwa namna moja na nyingine naunga mkono hii kauli kwa sababu kwanza tutakiwa kukataa kwamba kuna changamoto ya ajira. Tutake tusitake, changamoto ya ajira tunayo. Tunajaribu kukipigania au kukizungumza kwa upana hapa ni kwamba kwa namna gani ilani hizi zitaweka mikakati thabiti ya kuwafanya vijana waweze kujitengenezea ajira ama hizo kazi kwa wenyewe, ikiwemo mazingira wezeshi. Tumezungumzia hapa ishu ya mikopo ya halmashauri na imetajwa hapa. Tumezungumzia miradi kama ya BBT. Sawa, tumeona ipo kwenye Wizara ya Kilimo. What if mradi kama huo ukiwa kwenye Wizara ya Afya, kwenye Wizara ya Nishati, Ina maana ingeweza kuchukua vijana wengi sana na kuweza kuhakikisha kwamba changamoto hii ya ajira na kazi inaweza kupungua. Kwa hiyo naunga mkono hii kusema kwamba tunahitaji fursa, lakini pia napata ukakasi kusema kwamba vijana hatuhitaji ajira huku mtaani, kwa sababu uhalisia hauko hivyo moja kwa moja.
Asante sana. Nakushukuru sana Yusufu Bwango. Mtazamaji, muda mchache sana ujao tunakuja kurejea ili kuendelea na mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji kwenye huu mjadala. Vijana wanahitaji kusikia ahadi za aina gani kutoka kwenye vyama vya siasa? Niko na vijana hapa. Kilio kikubwa ni ajira. Vilio vingine viko vingi tu kwenye ushirikishwaji huko katika maeneo ya uongozi na kadhalika. Judith Mariki, kuna eneo ambalo ulikuwa unaendelea pale licha ya kugusia ajira, ili kupinpoint usaifaji wa Kiswahili kwa Kiingereza, ili kujaribu kukazia wanasiasa, watunga sera, watunga ilani waelewe kwamba vijana tukisimama pale jukwani tumeshika mic hivi, alafu kuna kundi la vijana liko mbele yetu, kile kinachotoka kwenye kinywa cha yule anayeahidi ajue kabisa hawa vijana watanielewa ama hawatanielewa.
Cha kwanza kabisa sisi kama vijana, ndio maana tumekuja hapa sisi kama vijana. Ndugu yangu pale wa Chama cha Mapinduzi naona anaitetea sana ilani yake. Sasa hebu ivue hiyo ilani, hebu vua hilo gwamba la kijani. Tukae hapa sisi kama vijana. Sasa sisi kama vijana kwenye hizi ilani, kama nilivyosema, tunahitaji hizi ilani ili ziwe zina maana, lazima ziakisi mahitaji yetu sisi kama vijana. Na kama nilivyosema mwanzo, sisi kama vijana ndio population kubwa. Si mwenzangu Mswahili hapa anahitaje, ila ndio population kubwa ya hili taifa.
Idadi kubwa.
Idadi kubwa ndio ambao tuko wengi zaidi. Sasa kwenye haya mambo ukitoa ajira, maana ajira ni bomu. Sasa ni bomu kubwa sana ambalo linasubiri kulipuka. Na sijui litalipuka lini, ila litalipuka hivi karibuni. Kwa hiyo ukitoa swala la ajira kwenye
Kwa kifupi, wakati unaendelea, wewe hauhitaji ajira kama kauli ilivyotoka hapa,
changamoto ya ajira ipo. Sasa ukisema ajira na kazi, sijui ajira na kazi vinatofautiana vipi. Sasa kwa kuongezea hapo kwenye ajira na kazi, ila ambacho ninaungana naye ni kwamba vijana tumeshajua kwamba changamoto ya ajira ipo
na bado tunaomba kazi, lakini hatuchoki, tunakomaa.
na bado tunaomba kazi, lakini vile vile tunajiongeza kwa namna ambayo tunaweza. Sasa kwa namna hii ambayo ukitembea kwenye haya masoko mbalimbali, ukienda Kariakoo, ukienda Sinza, ukitembea huku mtaani, kila kijana anajishughulisha kwa namna anayoweza na kila kijana anaingiza kipato kwa namna anavyoweza. Kwa hiyo serikali wakati ikitafuta namna au hizi vikitafuta namna ya kutengeneza mazingira wezeshi kwa vijana kupata hizi ajira, lazima iangalie kwa kwenye huku kwenye kujiongeza kwa vijana, tutengenezewe mazingira stahiki, mazingira sahihi ya sisi kuendeleza vile ambavyo tunavifanya. Babu kijana amefungua mfano sasa hivi digital platform kwa vijana imekuwa ndio chanzo kikubwa sana cha ajira. Kijana kafungua ki online chake, ki online TV chake, wako wawili huko huko wamefatwa, sijui kodi, sijui TCRA, ameposti maudhui haya unambana. Sasa vijana wanajaribu kujikwamua kwa namna hii. Hakuna kijana ambaye anasubiri serikali ikamletee ajira nyumbani. Kila kijana anatafuta namna ya kujiongeza kwa namna anavyoweza. Lakini katika namna hii ambayo bado tunajiongeza, serikali inakuja kukubana hapo hapo. Yaani hapo inakuja tena kukusogezea kaukuta usiende tena mbele. Kwa hiyo
Wakati tunazungumza hayo Judith, na huu ni swaiba wako, unajua karibu sana Neema, nataka umuulize swali ambalo ulimwambia avue gwanda je la kijana yake pembeni, ambalo anaweza akakujibu kama dukuduku lako kwake.
naona anamsifia sana mama, amewezesha vijana. Sasa ni kwa asilimia ngapi mama ameweza kutatua changamoto za vijana?
Hilo ni la kwanza. Na ni kwa namna gani? Kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kijana anayegusiwa sana ni kijana wa UVCCM. Yani ili sasa uwe privilege kwenye hicho kidogo kinachopatikana kwenye hii serikali, lazima uwe umevaa ile gwanda ya UVCCM. Kama wewe sio UVCCM, lazima uwe umesandwiched. Yaani katikati ya mkate na mkate iwe nyama hapa katikati. Umevaa hiyo UVCCM. Kama sio kijana wa UVCCM, then wewe sio sehemu ya watu tunaobeba kwenye huu mkakati wa maendeleo. Sasa ni kwa namna gani kijana wa Kitanzania, sio kijana wa UVCCM, anahusianishwa katika ushirikishwaji na uwezeshwaji katika masuala mbalimbali ya kitaifa na kijamii?
Mheshimiwa Neema, karibu.
Asante sana. Kwanza nakushukuru, namshukuru Judith. Amesema na nimevaa ile. Kwa kweli siwezi kupingana na hicho. Mimi kama ulivyonitambulisha ni katibu wa UVCCM wa kata ya Kawe, ambapo chama changu ni Chama cha Mapinduzi na ndicho chama tawala na ndio chama ambacho kina ilani.
Chama tawala.
Kwanza nataka kusema, amezungumzia swala la mama la Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais yetu tumeona kwa namna kubwa sana ameanza. Kwanza najua ajira ambacho tumesemea hasa kujiajiri, sio kuwapa watu kazi, ni kujiajiri kama alivyosema ndugu yangu hapo kwamba ameboresha hasa sehemu za kufanyia biashara. Mmeona kule Kariakoo na sasa hivi kumebanana banana kwa sababu kuna ujenzi wa soko kubwa lile liendelea kujengwa ambao mama kasema isimamie, na sio tu Kariakoo, sehemu kubwa sana ameboresha, anaboresha maeneo ya kufanyia biashara. Kama alivyosema kwamba lazima tutengeneze mazingira ya kuwawezesha vijana kufanya kazi zao, kwa sababu kutegemea ajira peke yake ni ngumu. Hicho ndo naanza na Dr. Samia Suluhu Hassan amekisimamia kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mazingira wezeshi mazuri kwa ajili ya kuwawezesha vijana kufanya kazi, biashara zao au kujiajiri. Lakini kingine naweza kuzungumzia swala la hivyo kuanzisha hivyo vyuo vya ufundi ambapo serikali imeisimamia sana, lakini alizungumzia swala la mikopo 10% ambayo imesitishwa, ambapo kwenye vijana tulikuwa tunachukua 4%. Umeona, wanawake nao 4% na watu wenye ulemavu 2%.
Mbili.
Imesitishwa kwa nini? Haijasitishwa moja kwa moja, ila kuna utaratibu unatengenezwa mzuri zaidi wa kuwawezesha hawa vijana, kutuwezesha sisi kwa kupata hizo fedha, kwa sababu ilikuwa kuna mfumo ulikuwepo upo kwenye ofisi zetu za katibu wa hao watendaji wa kata, ambapo walikuwa wanajisajili kule vijana na wanaziombea kwenda halmashauri, ambapo halmashauri ndio inatoa hizo fedha kulingana na vikundi. Sasa vikundi vingi sana vilipewa hela, vijana wengi sana walipewa fedha, lakini baada ya kuchukua fedha katika kurejesha ile mikopo isiyo na riba, urejeshwaji wake unakuwa mdogo sana, wengi hawarejeshi. Na hizi fedha ni kwa ajili yetu sisi vijana, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaona kuna haja gani ya kuendelea kutoa kwa mfumo huu wakati tunaona asilimia kubwa hela zimepotea, ziko wapi?
Lugano, maoni swali katika kuboresha aliyozungumza Neema, katibu wa UVCCM kata Kawe.
Amezungumza vizuri sana na nafikiri pia kwa Judith, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mimi kama mdau wa maendeleo nampa kongole, nampa pongezi za dhati. Kwa sababu gani? Kwanza, Rais Samia ameingia katika mazingira magumu sana katika madaraka yake. Mimi namuita mwana mapinduzi na pia ni mwanahistoria. Amefanya kazi kubwa sana ya kuboresha kazi na ajira pia. Nikirudi kwenye ule usemi wangu, vijana tunahitaji kazi zaidi na sio ajira. Mtaalamu mmoja, mwanafalsafa mmoja kutoka pale England, sitomtaja, alishawahi kusema kwamba, nitazungumza kwa kimombo afu nitatafsiri.
Azungumza tu kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili alizungumza kwamba usiwekeze nguvu kubwa katika ajira, wekeza nguvu kubwa katika kazi, kwa sababu ajira haidumu.
Hebu weka kwa Kiingereza.
Don't put much effort on employment. Do such effort on your job because employment never lasts.
So job is lasting.
Job lasts.
Job and employment.
Yaani utofauti kati ya kazi na ajira.
Ngoja, Yusufu, yanakuingia ingia kidogo hapa. Japokuwa umesema mtu anaweza kapigwa mawe akajuta. Job and employment.
Ya, ndugu yangu, nayapata haya.
Kwa hiyo Samsoni, ni kwamba leo hii Tanzania inahitaji vijana wenye bongo kali. Tutawapata wapi kina Oscar Kambona? Tutawapata wapi kina Steven Wasira?
Tutawapata wapi kina Jakaya Mrisho Kikwete? Tutawapata wapi akina Bibi Titi Mohamed? Kipindi kile vijana watano ambao unawazungumzia mimi, ambao natamani ndio wawe vijana wetu kwenye vyama vya siasa. Vyama vya siasa vilikuwa vikijadili ajenda za vijana, lakini leo hii vijana wanajadili ajenda za vyama vya siasa. Tunahitaji vijana ambao watakaa wenyewe kwenye vikundi vyao. Leo hii Samson, ukisikia kuna kongamano la itikadi na siasa, lazima utawakuta kuna wazee moja wapo pale. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Tunahitaji vijana ambao watakaa kujenga ajenda zao. Kipindi kile kina Oscar Kambona, hata ukiwafuata ambao bado tupo nao vijana watano, akina Steven Wasira, kina Jakaya Mrisho Kikwete, watazungumza. Walikuwa wakiketi kwenye sehemu zao wanazungumza ajenda ambazo vyama vya siasa vinazungumzia. Lakini leo hii nilisema kwamba vijana wengi hawaifahamu siasa, wamekuwa wapambe wa vyama vya siasa, wamekuwa watumwa wa siasa. Ndio maana leo hii utasikia asante bwana mkubwa, asante bwana mkubwa. Ni kwa sababu kuna kitu wanaogopa watakipoteza. Vijana hawana uhuru wa kisiasa. Vijana bado tunapata wakati mgumu sana kwenye kujenga hoja ambazo vyama vitazungumza. Amezungumza vizuri sana Judith. Leo hii katika mfumo wa maendeleo ya sayansi na teknolojia, vijana wamejitahidi kutafuta kazi, sio ajira. Wamejitahidi kutafuta kazi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini ni kwa namna gani serikali imeweza kuboresha mazingira ya vijana kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii? Leo hii Samson, ni kwamba data kwenye mitandao ya kijamii ukiweka bando la shilingi 3,000 masaa 10 hayaishi, limeisha. Lakini tutengeneze mazingira, tuboreshe mazingira ya mitandao ya kijamii, vijana wajiajiri, vijana wakae waweke bunifu zao. Nafikiri ukisoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 4, sura ya 4 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, nafikiri ni kifungu cha 152 kimezungumza ni kwa namna gani bunifu, sayansi na teknolojia za vijana zinatakiwa kupokelewa katika misingi ya kuwaendeleza vijana.
Sekunde 30. Sekunde 30. Asante. Naam, muda mchache ujao mtazamaji, tutakuja kumalizia malizia mjadala. Endelea kuwa nasi.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Tena mtazamaji, tukimalizia malizia huu mjadala, mimi ni Samson Charles nikiwa na wageni wangu hapa ndani ya studio. Naona mkurugenzi wa TYVA amepotea hewani, labda masuala ya mtandao ama mengineo, lakini kama akipata fursa basi atajiunga na sisi kumalizia huu mjadala. Moja kwa moja sasa tukimaliza, Judith, tukielekea sasa huko mbeleni ambao wanatakiwa wazingatiwa na siasa, sisi tupushi nini, tuweke mkazo kwenye nini ambacho watunga sera wajue kabisa, hata kama hawatagusia, ila wajue kiu ya vijana iko hapa. Yaani wakae wakifahamu kichwani, hata kama watasema tutakuwa tunagawa ugali bure, maharage ndo mnalipia, lakini wajue vijana wanataka 1 2 3 ifuatayo. Karibu sana.
Kwanza kabisa, kabla sijaenda moja kwa moja kwenye swala lako, Baraza la Vijana Chadema lilijitahidi, lilianzisha mwaka 2020 lilitoa sera ya vijana ya kutoa guidance ya mahitaji yale muhimu ambayo vijana tunayahitaji. Humo kuna ajira, kuna masuala ya uongozi, kuna masuala ya afya, kuna masuala ya hizi haki za binadamu na mambo mengine mbalimbali. Sasa tukielekea kwenye uchaguzi, hizi nyakati za uchaguzi, vyama vya siasa, viongozi mbalimbali, hawa watengenezaji, maana tupo katika mchakato wa kutengeneza ilani. Miongoni mwa mambo ambayo sisi kama vijana ambayo tunayataka, kwanza tuwepo na baraza la uwasilishaji wa mambo yetu sisi kama vijana. Kuwe na sheria ambayo inatamka wazi, sheria ya vijana inayotamka wazi kwamba vijana wataingia katika nafasi hizi za uongozi. Isiyo kwamba kijana kupewa nafasi ya uongozi iwe ni kama favor, Yaani iwe ni mudi ya kiongozi anayekuja, kwamba ndio maana sasa hivi vijana wengi wamekuwa ni walambamoka, waimba mapambio ya kusifu na kuabudu, kwa sababu wanatafuta namna ya kupenya penya kwenye hizi nafasi, kwa sababu kuteuliwa na kupewa nafasi imekuwa it's like a favor. Yaani ni mudi ya mtawala atakayekuja. Akiwa na mudi ya kukuteua, ukiteuliwa sasa wewe unaogopa, sasa mimi nikimkosoa huyu itakuwaje? Sasa kuwe na takwa la kisheria nalo tamka wazi kwamba vijana 40% watakaa hapa. Vijana 40% ya vijana wataingia katika sekta ya uongozi kuanzia ngazi ile ya chini mpaka ile ngazi ya juu kabisa. Vile vile kwenye hizi digital platform ambako ndiko ambako vijana wengi sasa hivi tumekaa huko, ndio fursa ambayo tumeona sasa, ndio namna ambayo tunaweza kujiingizia kipato. Kwanza kwenye huu mfumuko, hizi data, hizi bei za data, kuwe na sera ambayo inaweka bei wezeshi za hizi data, hizi bei za vifurushi. Kwa vile, kwa sababu sana sana nimeona kuna ile ya wanafunzi wa vyuo, kuna ile uni. Sasa sio kila kijana yuko chuoni. Kuna vijana ambao wako mtaani, kuna vijana ambao wana struggle huku chini. Kwa hiyo iwe ni universal, kwa yani kuwe na urahisishwaji, kushushwa kwa tozo kwenye hizi bei za vifurushi. Vile vile tukienda katika hizi ilani za uchaguzi, sisi kama vijana tukitoa hizi itikadi zetu, kwa sababu amezungumza hapa kwamba vijana kina Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa rais akiwa na miaka 39, chini ya miaka 40. Lakini Nyerere huyo huyo alikuja kumzuia Kikwete asiwe rais akiwa na miaka 40 mwaka 95. Kwa hiyo sisi kama vijana tunahitaji baraza letu la uwasilishaji wa mambo yetu, kutupewe nafasi ya kushiriki katika uchaguzi, hasa ukizingatia kwenye ule umri ya ugombea urais. Vijana waruhusiwe kugombea urais kuanzia miaka 40, 35 mpaka 40, sababu sera ya nchi hii inakwambia kijana ni kuanzia miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo kuanzia miaka 35 pale kijana aruhusiwe kwenye hizi ilani na kwenye sheria itamke wazi kwamba kijana akisha kufikisha miaka 35 anaruhusiwa kuwa kugombea urais wa nchi hii. Vile vile
Kwa kumalizia.
kwa kumalizia kabisa, vijana wenzetu wa zamani kina Mwalimu Nyerere, kina Mkwawa, kuna swali niliulizwa, nilishiriki uwezeshwaji mmoja, likanifikirisha sana. Kina Nyerere waliwezaje wakati wakiwa kijana? Wale vijana they had a common interest. Kwa kipindi kile wazo lao kubwa lilikuwa ni kupata uhuru. Walikusanyana vijana wa vyuoni, sio tu wa Tanzania, Afrika kiujumla, kina Nkrumah, kina Mandela, they had a gathering. Sasa taasisi hizi zote kina TYVA, kina UNA, kina Bavicha, kina UV System, tukae pamoja kama vijana. Let's have a collective agenda itakayotukusanya sisi kama vijana, then tuende mbele.
Lugano naye kwa kumalizia.
Samson Chazi, mimi nafikiri mwisho kabisa naweza nikasema kwamba nitalia na hawa viongozi wa vyama vya kisiasa, hasa Umoja wa Vijana. Vijana tunatamani sana ninyi ndio muwe kipaumbele kutuongoza sisi kuzungumzia ajenda zetu sisi na zifike mahala. Tabia iliyopo leo hii ya baadhi ya viongozi wa vijana kuwa watumwa wa wanasiasa na watumwa wa vyama vya kisiasa, tunaitengeneza Tanzania ambayo ni Tanzania mbovu kuliko. Vijana ni nguzo ya taifa. Vijana wana mengi sana ambayo wanatakiwa kusikilizwa. Tuache kuwa watumwa wa vyama vya kisiasa kwa kutegemea maslahi ambayo si ya kizalendo. Tuenende na matakwa ya vijana katika vikundi mbalimbali vya vijana. Tuzungumze ajenda za kwetu sisi vijana. Tuzungumze changamoto za kwetu sisi vijana, zifikishwe kwa vyama vya siasa, zifikishwe kwa serikali ili waweze kutatua changamoto zetu. Lakini pia nafikiri mpaka leo hii sioni sababu ya vyama vya kisiasa kuendelea kutumia nguvu kubwa kutengeneza ilani za vyama. Nguvu kubwa, naomba leo hii vyama vyote vya kisiasa tuwekeze katika namna bora ya kutekeleza ilani tulizopo. Tunaelekea uchaguzi 2015.
Kwa kumalizia.
25.
Light leo hii tungesema tuongeze kidogo kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, tuongeze nyama kidogo kwenye ilani zilizopo, tukabandika ile ilani kama ilivyo, tukaenda kwenye utekelezaji, mambo yataenda. Hakuna haja tena ya kuendelea kutunga ilani nyingine.
Mambo yataenda. 2025 pale, sio na 15. Mheshimiwa mwenye chama kinachotawala, nimekufanya wewe wa mwisho ili kuconclude vijana wako ambao eti wewe unalambaga moka. Hapana. Anyways, karibu sana Neema
Asante sana. Na mimi kwanza nashukuru kwa walivyohitimisha wenzangu, kwa kwanza kwa nani ndugu yangu hapo wanasema Lugano kwamba ilani hii anatamani iendelee, yani tusianze kuandika tena nyingine.
Lugano.
Na maana kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inaonekana ni ilani ambayo imegusa vizuri sana kwenye swala la vijana, imezungumzia vizuri, lakini pia inatekelezwa na serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli iko vizuri na hamna mtu ambaye anapinga, lakini kama anapinga ni ile masuala ya itikadi, unaona. Na mimi niwaambie wenzangu, sio kwamba tunasema kwa nini tuungane tuwe, alivyosema Judith, tuungane tuwe kitu kimoja, yani tutengeneze nani yetu ya pamoja au baraza la vijana la pamoja, tusiwe yani na itikadi za vyama vya siasa. Ni kwamba na nyie sasa mkubali kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio ilani bora kuliko ilani zote. Umeona, na ndio ilani ambayo kiukweli hata usingekuwa sisi hatuko madarakani, naamini hata nyie huenda msingeweza kuisimamia vizuri hiyo ilani ya vyama vyenu. Lakini ilani ya CCM ni ilani ambayo imegusa kila engo. Na nisemee kwenye swala la vijana, hizi changamoto za ajira na nini, lakini kwenye Chama cha Mapinduzi katika ilani hii imegusia kuanzia vijana wadogo wale ambao hawajafika miaka 18, kuwaelekeza, kuwapa wawe watoto ambao wazalendo katika taifa, umeona? Na sisi na katika, wawe vijana ambao kwa baadaye waweze kusimamia au kutekeleza au kujiajiri.
Neema Misanga. Sasa mimi sitaki hawa watu wakuibulie hoja. Hebu niambie jambo moja ya kwamba unatamani uone hawa watakuibulia hoja na mimi kipindi kimeshaisha na sina muda.
Walikatisha.
Unatamani kuona mambo gani ya msingi sana ya vijana? CCM, ACT, Chauma, Chadema, Kafu, wapi na wapi na wapi.
Yeah.
Wewe kama kijana unatamani kuona mambo gani ya msingi sana yakitiliwa mkazo kwenye ilani zijazo? Hata kama wakisimama pale jukwaani, lakini watu wajue jamani, vijana wanachotaka ni hiki.
Wanavyotaka ni hivi.
Hata Chama cha Mapinduzi ndio kwenye chama chako sema naona pale kwenye chama kwa 1 2 3 itakuwa fresh zaidi.
Yaani kiukweli mpaka sasa hivi ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia kuhusu vijana, umeona?
Inajitosheleza.
Inajitosheleza kabisa, lakini kuna vitu tunaweza tukaongeza kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Hasa kwenye hizi vipaumbele ambavyo vinawekwa kwenye ilani, swala labda la miundombinu, swala la kilimo kama alivyosema, liwaguse moja kwa moja vijana, waonekane moja kwa moja kwamba hapa wapelekwe. Lakini kwenye swala la vipaumbele kwamba vijana wanaomba nafasi hizo wanakosa kwa sababu wanatakiwa vyeti. Kuna watu hawana vyeti lakini wana uwezo. Nafikiri hivyo naweza kushauri kwenye chama changu, umeona, tutakapofikia uchaguzi wasiangalie sana vyeti, umeona, au mtu amesomea sana kitu fulani, wawape watu kulingana na jitihada. Kuna vijana wana uwezo wako huko mtaani, ila anatamani kuwa sehemu kwa mfano la kilimo, lakini anashindwa kuingia kwa sababu anaulizwa hivyo vyeti. Kama kuna urasimu wa kutaka vyeti hivyo, ningeshauri kwenye chama changu liweke pembeni ili hawa vijana wapate hizo fursa za kufanya kilimo, fursa za kujiajiri katika viwanda hivyo, lakini pia urasimu wa hizo tozo na nini ambazo wamezizungumza. Sasa nikadhani kama zipo moja kwa moja, lakini ningeomba tu chama changu kiendelee kurahisisha. Na uzuri serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ni msikivu sana na anasikia, na nawahakikishia tu vijana wenzangu kwamba atasimamia na atatengeneza ilani, na sasa tunakoelekea itakuwa nzuri zaidi, hasa kwenye kurahisisha mazingira ya kazi kwa vijana, kwenye kurahisisha vijana waweze, tunapofika 2025 mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko hapa.
Sekunde 30. Mambo yawe mambo. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana Neema Misanga. Nikiwaruhusu hawa
Najua.
watakacho kufanya. Jamani, huyu ni katibu ya UVCCM kata ya Kawe, nakushukuru sana.
Najua.
Lugano Kalinga, najua tukimaliza hapo tutaenda kumaliza naye hapo nje.
Naam.
Huyu ni wetu, ana shida. Judith Godson Mariki, asante sana vile vile kwa muda wako. Tunamshukuru Yusufu Bwango ambaye ni mwenyekiti kutoka taasisi ya vijana TYVA, lakini amekatika labda kwa masuala ya mtandao.
Mpaka sasa hivi hatuna la ziada. Mimi ni Samson Charles. Huwa tunakutana hapa, nikwambie baki salama, sema na iwe hivyo.